Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Nchini Angola, mahakama ya katiba yatupilia mbali madai ya upinzani ya kutaka matokeo ya uchaguzi yafutwe kufuatia mizengwe kwenye uchaguzi mkuu. Rais Joao Lourenco arudi tena madarakani. Na msikilizaji, kaa nasi ili kuyapata kwa undani kabisa yote hayo niliyokudokezea hapo, na vilevile kumbuka, unaweza kuchangia kupitia ukurasa wetu wa Instagram na vilevile kwenye ukurasa wa Facebook ambako tunasikika moja kwa moja. Tuanzie uchambuzi wetu huko Uingereza ambako Liz Truss leo hii anatarajiwa rasmi kuwa waziri mkuu mpya nchini humo, baada ya hapo baadaye kwenda Scotland kukutana na Malkia Elizabeth na kisha kuteua baraza la mawaziri. Wakati huo huo, waziri mkuu anayeondoka Boris Johnson naye anakwenda Scotland kuwasilisha barua yake ya kujiuzulu kwa malkia. Zaidi kuhusu yanayoendelea huko nchini Uingereza ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Liz Truss jana alifanikiwa kumwangusha mpinzani wake Rishi Sunak kwenye kinyang'anyiro cha kuongoza chama kikongwe nchini humo cha Conservative na kukata tiketi ya moja kwa moja ya kuwa waziri mkuu. Truss anaingia ofisini huku taifa hilo likikabiliwa na changamoto lukuki za kiuchumi kuanzia mzozo wa nishati hadi mfumuko wa bei ambavyo kwa pamoja vimechangiwa na vita vya Ukraine na Urusi, janga la Uviko 19 na Brexit. Mfumuko wa bei nchini humo umeongezeka kwa asilimia 10 kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miongo minne, na benki kuu ikibashiri mzozo huo utaongezeka hadi asilimia 13 ifikapo mwezi Oktoba. Lakini Truss ameahidi kwamba kipaumbele chake cha kwanza kitakuwa kupunguza kodi na kanuni ili kusaidia mchakato wa ukuaji wa uchumi. Kwenye hotuba yake ya jana, Truss aliahidi kuisaidia Uingereza kukabiliana na mzozo wa uchumi, na mapema leo baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kwamba anapanga kutoa kifurushi cha pauni bilioni 40 kwa ajili ya kunusuru biashara. Waziri mkuu anayeondoka Boris Johnson, ambaye baadaye anakutana na Malkia Elizabeth kumkabidhi barua ya kujiuzulu, amesema katika hotuba yake ya mwisho kabla ya kuondoka kwamba atahakikisha anamsaidia Truss kwa kila namna na kuongeza kwamba anaamini ataweza kuwasaidia Waingereza kujiondoa kwenye hali ngumu anayoipitia sasa.
This is a tough time for the economy. This is a tough time for families up and down the country.
Huu ni wakati mgumu kiuchumi. Huu ni wakati mgumu kwa familia hapa nchini.
We can and we will get through it. We will come out stronger the other side.
Tunaweza, tutapita na tutatokea upande mwingine tukiwa imara zaidi.
But I say to my fellow Conservatives, it's time for politics to be over, folks.
Nawaambia wahafidhina wenzangu, wakati wa siasa umekwisha jamani. Ni wakati wa sisi sote kumuunga mkono Liz Truss na timu yake na mpango wake na kujitoa kwa ajili ya watu wa nchi hii, kwa sababu ndivyo watu wa nchi hii wanavyotaka.
It's time for us all to get behind Liz Truss and her team and her programme and deliver for the people of this country, because that is what the people of this country want, that's what they need, and that's what they deserve.
Hicho ndicho wanachohitaji na wanachostahili.
Ametoa hotuba yake mapema leo nje ya ofisi za waziri mkuu zilizopo mtaa wa Downing jijini London. Ikumbukwe Boris Johnson alitangaza kujiuzulu Julai 7 kufuatia shinikizo kutoka ndani na nje ya chama chake baada ya ukosoaji kuhusiana na usimamizi mbovu kwenye vita dhidi ya janga la Uviko 19, msururu wa kashfa zilizohusisha ofisi yake na madai ya kumdanganya malkia na bunge. Julai 23 mwaka 2019 alichaguliwa kukiongoza chama cha Conservative baada ya aliyekuwa waziri mkuu Theresa May kujiuzulu. Kwenye utawala wake, Johnson amefanikiwa pamoja na mengineyo kufanikisha mchakato wa kuiondoa Uingereza kwenye Umoja wa Ulaya ama Brexit.
Nam, huyo alikuwa ni Lilian Mtono na taarifa hiyo iliyo kuonyesha kwa undani kabisa kuhusiana na yaliyojiri huko nchini Uingereza ambako Boris Johnson anaondoka na kumpisha Liz Truss katika uongozi wa chama cha Conservative na bila shaka katika waziri mkuu. Tunakwenda hivi sasa Afrika Mashariki, huko nchini Kenya, baada ya mahakama ya juu kutoa uamuzi wake ulioidhinisha ushindi wa makamu wa rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa rais uliofanyika Agosti 9. Rais Uhuru Kenyatta alitoa hotuba yake ya takriban dakika 7 iliyoashiria kwamba anaheshimu maamuzi ya mahakama hiyo. Hotuba imepongezwa na baadhi ya Wakenya, lakini imetafsiriwa kwa namna mbalimbali na jamii, ikiwemo wachambuzi wa kisiasa. Nimezungumza na mchambuzi wa kisiasa kutoka Nairobi, Profesa Chacha Nyaigoti Chacha, na huu ndio uliokuwa mtazamo wake. Kwanza.
Kwanza ni hotuba ambayo ilikuwa ni lazima ifanye kwa sababu kufuatana na utaratibu ambao tayari tunao katika hii nchi ya Kenya, tayari kumeshapigwa kura na utaratibu ambao umewekwa wa kuweza kudai kwamba kura haikuwa halali umeshafikia kikomo, kwa sababu mahakama ya upeo zaidi ndiyo kikomo. Nafikiri unaweza kusema ni shingo upande, lakini alisha Tafakari hayo yote na akaona kwamba ni vizuri angehutubia taifa. Katika hotuba ile kuna kauli zake ambazo ziliashiria kwamba hajaamini kabisa kwamba haki ilitendwa, na mojawapo ya yale aliyosema ni kwamba asasi mbalimbali hizi ambazo tumeziweka kufuatana na katiba na sheria, maamuzi yake na matendo yake ni lazima tuendelee kuyajadili.
Katika hicho unachokizungumzia kinampa mtazamo gani mwananchi yule ambaye bila shaka anaweka matumaini makubwa kwamba mahakama ya juu ndiko kunakopatikana haki?
Ninadhani ni wazi pia kwamba katika matamshi yake ni kama alikuwa anafikiria utendakazi wa IEBC, utendakazi wa mahakama ya upeo ni vitu ambavyo vinahitaji kujadiliwa zaidi ili tuweze kuona kama jinsi ambavyo wanatekeleza majukumu yao na wajibu wao inaafikiana na uhalisia wa maisha na matarajio ya wananchi, kwa sababu kila mtu ambaye amefuatilia uchaguzi huu pamoja na yale yaliyopitika kwenye mahakama, labda maamuzi ya mahakama ya upeo yalikuwa mafupi mno na hayakutuonyesha bayana ni kwa nini walitupilia mbali kila dai lililokuwepo.
Lakini kuna swala pia vile vile ambalo Wakenya wengi na hata wasiokuwa Wakenya nje ya Kenya walikisubiri kutoka kwenye hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta, kumpongeza anayeingia rais mteule. Hiki lakini hakukifanya kwenye hotuba yake. Kina maana yoyote?
Kunawezekana kuna tafsiri mbalimbali ambazo watu watakuwa nazo, lakini pia ikubalike na ieleweke kwamba katika utaratibu wa namna ambavyo ngazi hizi za uongozi zinatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, haijadhihirishwa mahala popote kwamba yule anayeshikilia kwa sasa ambaye anamkabidhi yule anayeingia anatakikana kumhongeresha. Nafikiri bado ana wasiwasi na labda tamko hilo litakuja kuja siku nyingine.
Profesa Chacha, Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kukabidhi madaraka kwa utulivu. Je, anatoa funzo gani kwa viongozi wengine wa Kiafrika?
Mimi nafikiri haya yote yanaashiria ukomavu wa demokrasia katika nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ujue kwamba ni nchi ambayo inashika muhimili mkubwa sana katika bara la Afrika na hasa katika upembe wa Afrika Mashariki, na ni muhimu sana tuweze kudhihirisha kama nchi.
Nam, huyo alikuwa ni Profesa Nyaigoti Chacha, mchambuzi wa kisiasa, kama ulivyomsikia akitoa mtazamo wake kuhusu hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta. Na huko Angola, mahakama ya katiba nchini Angola imetupilia mbali madai ya upinzani kutaka kufuta matokeo ya uchaguzi mkuu ambayo yalikipa ushindi chama tawala cha MPLA kwa asilimia 51 dhidi ya upinzani uliopata asilimia 44. Mengi zaidi na Hawa Bihoga.
Umoja wa Kitaifa wa Uhuru Kamili wa Angola UNITA uliwasilisha malalamiko kwenye mahakama ya kikatiba nchini humo kwa kutangazwa kwa vuguvugu la Muungano wa Ukombozi wa Angola MPLA kama mshindi wa uchaguzi huo. Hata hivyo, mahakama imeamuru kwamba malalamiko ya upinzani hayana mashiko kiasi kuruhusu malalamiko hayo kubatilisha matokeo. UNITA imetumia utaratibu huo uliowekwa kisheria ili kulinda haki ya kikatiba, lakini mahakama iliamuru kufutilia mbali malalamiko hayo, hatua inayoruhusu mchakato wa kidemokrasia kuendelea. Matokeo ya tume ya uchaguzi wiki iliyopita yalikipa chama tawala cha MPLA ushindi wa asilimia 51.17 ya kura na upinzani UNITA ulipata asilimia 44. Kulingana na ujumuishaji wa matokeo uliofanywa na upinzani unadai UNITA ulipata asilimia 49.5 ya hesabu ya kura na chama tawala MPLA kilipata asilimia 48.2. Kiongozi wa chama cha upinzani Adalberto Costa Jr katika mkutano wake na waandishi wa habari anasema kwamba wamebaini udanganyifu mkubwa baada ya ujumuishaji wa kura ukilinganishwa na tume ya uchaguzi Angola CNE. Amesema kiasi cha kura 347,436 ziliibiwa kutoka UNITA katika majimbo 15 ya uchaguzi, wakati kura 185,825 ziliongezwa kwa chama tawala MPLA Katika majimbo 16 ya ubunge. Katika hatua nyingine, Adriano Abel Sapinala ambaye ni kiongozi wa UNITA katika jimbo la Benguela amesema wafuasi 10 wa chama chake walijeruhiwa vibaya wakati wafuasi wa MPLA walipovamia na kushambulia ofisi za chama hicho huko Bocoio. Rais wa Angola João Lourenço amesema kwamba tayari wananchi wamekwishaamua na wanahitaji kukiona chama tawala kikiongoza kwa awamu nyingine ya miaka 5.
O povo angolano decidiu de forma inequívoca, aliás,
Waangola wameshaamua kama ilivyokuwa kufanya jukumu lao wamefanya.
um exercício do MPLA para os próximos 5 anos, como garantia da estabilidade e consolidação do Estado Democrático.
Wanaitaka serikali ya MPLA kwa miaka mingine 5 ijayo kama hakikisho la utulivu na uimarishaji wa serikali ya kidemokrasia kwa kuzingatia utawala wa sheria.
Acreditando que o MPLA significa para os angolanos.
MPLA kimekuwa chama pekee kutawala nchi hiyo tangu ilipojinyakulia uhuru kutoka kwa Ureno mwaka 1977. Hata hivyo, katika uchaguzi wa awamu hii chama hicho kilikabiliwa na wakati mgumu kutokana na ushindani mkali ulioshuhudiwa kutoka chama cha upinzani ikilinganishwa na uchaguzi wa mwaka 2017 ilipojipatia ushindi wa asilimia 61.
Naam. Ni saa 6 na dakika 19 kwa saa za hapa Ujerumani. Unaendelea kusikiliza Dunia Yetu Leo mchana kutoka hapa Bonn. Shirika la Umoja wa Mataifa lenye dhima na usimamizi wa nishati atomiki duniani IAEA leo hii linatarajiwa kuwasilisha ripoti yake kuhusu hali ilivyo katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, ikiwa ni siku moja tu baada ya shambulizi lililosababisha kukatika kwa nishati ya umeme, ikiwa ni mara ya pili katika kipindi cha majuma mawili, hatua ambayo inaongeza kitisho cha kutokea janga. Sudi Mnette anayo maelezo zaidi.
Kila upande, Urusi na Ukraine zimekuwa zikitupiana lawama za kusababisha kitisho cha janga kwa kufyatua makombora karibu na eneo la kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya, hatua ambayo maafisa wanasema imevuruga mfumo wa usambazaji umeme kwa jana Jumatatu na kusababisha baadhi ya maeneo kuwa nje ya mtandao. Igor Konashenkov ni msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi.
Производства США. Несмотря на присутствие на Запорожской атомной электростанции представителей МАГАТЭ, киевский режим продолжает провокации с целью создания угрозы, применения ударных беспилотных летательных аппаратов.
Pamoja na uwepo wa uwakilishi wa IAEA katika eneo la kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, lakini utawala wa Kiev unaendelea na vitendo vya kichokozi vyenye lengo la kutengeneza mazingira ya kitisho cha janga la kiteknolojia.
В результате действий российских средств радиоэлектронной борьбы украинский беспилотник потерял управление и упал в километре от территории Запорожской атомной станции.
Hofu mpya kuhusu kinu hicho imeibuka baada ya jeshi la Ukraine kuongeza mashambulizi yake katika eneo la kusini mashariki na kustawisha udhibiti katika jimbo la Kherson, eneo ambalo linadhibitiwa na Urusi tangu katika siku za mwanzo za vita hivyo. Shirika la udhibiti wa nguvu za atomiki limesema umeme wa akiba wa kinu cha nyuklia umekatwa kutokana na kudhibiti mlipuko wa moto, lakini miundombinu ya nishati hiyo bado iko salama na itaunganishwa tena. Awali Jumatatu, shirika hilo lilipunguza maafisa wake katika eneo la kinu cha Zaporizhzhia kutoka 6 hadi 2. Mkuu wa IAEA Rafael Grossi leo hii anatarajiwa kutoa ripoti yake kuhusu Ukraine itakayojumuisha kinu hicho na kadhalika kulihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na vilevile jana Jumatatu, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alionya kuwa mionzi ni janga na mashambulizi ya Urusi katika eneo hilo la kinu inaonyesha taifa hilo halijali uwepo wa shirika la nguvu za atomiki. Katika uwanja wa mapambano, watu watatu wamefariki dunia baada ya Urusi kufyatua makombora yake huko mjini Kharkiv. Taarifa gavana wa mji huo Oleh Syniehubov zinamtaja mwanamke mwenye umri wa miaka 73 kuwa ni miongoni mwa waliouawa. Kharkiv ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine na ambao upo katika eneo la karibu na mpaka wa taifa hilo na Urusi. Umekuwa ukikabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara tangu kuzuka kwa vita. Nje ya mapambano, mtiririko wa gesi kuingia barani Ulaya kupitia Ukraine kwa asubuhi ya leo unatajwa kuwa madhubuti, huku bomba la Nord Stream 1 ambalo linapeleka gesi hiyo kutoka Urusi kuelekea Ujerumani likisalia kuwa limefungwa. Hii ni baada ya Urusi kupitisha ule muda wake iliyotangaza kuwa ingerejesha usafirishaji kupisha ukarabati wa bomba hilo.
Mataifa tajiri duniani yamesema yatatumia karibu dola bilioni 25 ifikapo mwaka 2025 ili kupiga jeki juhudi za Afrika za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hayo ni kwa mujibu wa maafisa katika mkutano wa kilele wa tabia nchi uliofanyika jana mjini Rotterdam, Uholanzi. Bruce Amani na mengi zaidi.
Mkutano huo wa kilele ulikuwa wa kwanza kabisa kuwaleta pamoja viongozi kutoka serikali nyingi na taasisi kama vile Shirika la Biashara Duniani WTO na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF kujadili mbinu za kukabiliana na tabia nchi barani Afrika.
Kiasi cha fedha kilichoahidiwa kilielezwa kuwa kikubwa zaidi kuwahi kutolewa duniani katika juhudi za kukabiliana na tabia nchi. Hata hivyo, viongozi wa Afrika waliohudhuria wamekosoa kutokuwepo kwa wenzao wa nchi za magharibi katika mkutano huo. Rais wa Senegal na ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Macky Sall na mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi walisema nchi tajiri zinazochangia pakubwa katika uzalishaji wa gesi ya kaboni zilipaswa kushiriki. Rais Sall alisema kila mmoja ana wajibu.
Cette planète Terre. Et ceux qui ont été responsables du réchauffement climatique, ça c'est de manière scientifique que cela a été prouvé, sont les pays industrialisés.
Sote tunaishi katika sayari hii ya dunia, na wale ambao wanachangia ongezeko la joto, na hii imethibitishwa kisayansi, ni nchi zilizoendelea kiviwanda. Kwa hiyo Ulaya, hasa Marekani, China na kadhalika, zinahusika na uchafuzi na ongezeko la joto duniani.
L'Europe en particulier, les États-Unis, la Chine, etc. Ce sont les responsables de la pollution et du réchauffement climatique.
Akinwumi Adesina, rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB, ameuambia mkutano huo kuwa Afrika sio tu imeathirika na mabadiliko ya tabia nchi bali pia imeteseka na hali hiyo.
The African Development Bank put down $12.5 billion out of $25 billion.
Benki ya Maendeleo ya Afrika iliweka dola bilioni 12.5 kati ya dola bilioni 25.
So we're not begging, right? We're saying that we didn't cause the problem.
Kwa hivyo sisi sio omba omba, sio?
We come to the conversation with very good heart, a very great commitment.
Tunasema kuwa hatukusababisha tatizo. Tunakuja kwenye mazungumzo na roho safi, dhamira nzuri kabisa.
We come to the conversation with very good heart, a very great commitment.
Tukutane katikati.